السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Wasalafiyun katika mji huu wa Msambweni, ikiwa leo tarehe 2 ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo 6 katika mwaka wa 1447 Hijiria, muda huu wa mara baada ya swala al-asri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha mahali hapa katika nyumba hii tukufu miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa makutano yetu ni kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini yake tumekutana hapa. Watu hukutana sehemu mbalimbali kwa malengo mbalimbali yasiyokuwa ya dini. Wengine hukutana katika viwanja vya mipira kwa ajili ya kushabikia timu zao, wengine hukutana katika majukwaa ya siasa kwa ajili ya kampeni na kuvitangaza vyama vyao, wengine hukutana katika kumbi za lahu na lahu kwa ajili ya kufuata matamanio nafsi zao na kumwasi Mola wao, na wengine wakutana sehemu mbalimbali katika maskani zao na sehemu mbalimbali ambazo hapadhukuriwi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa taufiki ya Allah Subhanahu tumekutana mahali hapa na nyinyi ndugu zetu kwa heshima kubwa na taadhima na uvumilivu, mkatusubiria kwa muda mrefu mpaka tumefika, na sasa tumeanza mazungumzo. Ni jambo kubwa la kushukuriwa na kumhimidi Allah Subhanahu, kwa sababu sisi wanadamu tuna mambo mengi na nyudhuru ziko nyingi, kila mmoja yuko mbio, na ukitaka udhuru utaupata. Mimi nina jambo langu kidogo huko, kumbe huna jambo lolote la maana, ili mradi tu umejitia shughuli. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Tumetulizana hapa, lengo kubwa ni dini na si kitu kingine. Kwa hakika sisi tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatengeneze mambo yenu na mambo ya Waislamu wote kwa ujumla, azinawirishe vifua vyenu kwa nuru ya ilmu na iman, na muwe katika wenye kuipigania dini hii. Dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki, dini ya kweli mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote anayetaka dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu iwe ndiyo dini, hilo halitakubaliwa kwake, hatakubalika huyo, na akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo aliyoitangaza ikapokelewa na masahaba zake alkiram. Ndio dini ya haki, ndio njia ya sawa. Masahaba min almuhajirin wal ansar wakaipokea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala dhahiran wa batina, kwa dhahir na kwa batin, wakanali saada, wakapata utukufu, wakapata ushindi baada ya tabu na shida na madhila. Lakini kwa kuwa walisubiri, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi, wakaibeba risala, wakaisogeza mbele katika miji, ikafika pale mahali ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kufika, lakini wao walitoka nje ya hapo. Uislamu ukaenea katika ulimwengu, ukapata nguvu kama alivyoahidi subhanahu wa ta'ala. Masahaba wale waliondoka, wakaja waliofuatia katika watoto wao na wanafunzi wao, na wao wakabeba ujumbe ule kwa moyo mkunjufu, kwa himma ya hali ya juu, wakaenda kwenye mwenendo waliopita wazee wao katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ukasogea mbele zaidi. Kadhalika waliofuatia wakaenda na mwenendo huo huo, wakafanya waliofanya na juhudi zikatolewa, Uislamu ukaenea katika miji, ukastahiki kuwa wao ni watu bora. Kadhalika wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivyo kama hivyo tumewafanya nyinyi kuwa ni umma ulio bora, umma wa uadilifu, wasata kwa maana ya umma ambao ni adlan khiyara, umma muadilifu ulio bora. Wakabeba risala wakaifikisha kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ushuhuda wa maneno yake akafikia kusema khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora kabisa ni wale waliokuwa katika karne yangu. Wanazuoni tafsiri neno qarn kwa maana ya karne, wengine wakasema ni miaka 100, wengine qarn wakasema miaka 40, aqwali tofauti, lakini kauli pia ilikuwa haina utata ndani yake. Alqarn ni ile generation, kizazi kile, baba mtoto, baba ni qarn, mtoto qarn, mjukuu qarn. Kila kizazi kimoja inakuwa ni qarn. Kwa kizazi cha masahaba, ule wakati wa masahaba ile ni qarn, wakati wa tabi'in karne nyingine, wakati wa atba'u tabi'in ni karne ile, yani kutoka kuanza kwake mpaka kwisha, masahaba wa mwanzo mpaka wa mwisho inaitwa karne. Kutoka tabi'ina wale ambao wamediriki masahaba mpaka kwisha wale karne. Kutoka atba'u tabi'in tangu mwanzo wao mpaka kwisha kwao karne. Kwa hiyo kizazi kilichokuwa bora kabisa, watu bora kabisa ni wale waliokuwa kwenye karne yangu, kile kizazi kilicho katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wale waliofuatia wao, kisha waliofuatia wao, wakaupata ule ubora kwa sababu walishikamana na njia ya haki wakaikamata sawa sawa. Ubora huu haukufupizika kwao tu, ubora huu utawapata mpaka wale waliokuja baada yao, kama watakwenda kwenye mwenendo wao. Ukisoma aya 100 ya suratu Tauba utaliona hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, kisha anasema walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Al-aya mahali shahid, walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Wasabiqun, wale waliotangulia, alawwalun wa mwanzo. Na tulabu ilmi wanafahamu kwamba Al pale ni ismu mausul na sila yake ni ile wasf ambayo ni ismu fa'il. Ni mnafahamu, tulabu ilmu nalifahamu hili. Waman wama wa al tusawi ma dhukir wa hakadha dhu inda tayyi in shuhir. Ibn Malik yasema hivi. Kwa al katika alfadhi za mausula, ukisema wasabiquna ay alladhina sabaqu, na wale waliotangulia wale alawwalun, wale wa mwanzo wale, min almuhajirin wal ansar, ambao ni muhajirun na ansar. Kwa sababu min tukiifanya bayania inaonyesha kwamba hao as-sabiquna alawwalun ndio hao muhajirun na ansar. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale ambao wametangulia wa mwanzo ambao ni muhajirina na ansar. Ukisema ya tabiidhi kwamba baadhi miongoni mwa muhajirin na ansar, utatoa baadhi na baadhi utaiacha wote ambao ni muhajirina na ansar. Sisi si katika muhajirina wala katika ansar, wala baba zetu si katika muhajirina wala katika ansar, kadhalika mababu zetu wala mababu wa baba zetu wala mababu wa babu zetu si katika muhajirina wala katika ansar. Kwa hiyo fadhila zitakazotajwa mbele hapo, kama zingeishia hapo tu kwao, basi tungefunga mlango tukasema wengine wote hawezi kuzipata fadhila hizo. Lakini Allah kwa kuwa ni wasi'ul maghfira, wasi'ur rahma, ile saatu rahmati, kwa ukunjufu wa rahma yake akaufungua mlango huu ila an yati amrullah, akasema walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale waliowafuatia hao kwa ihsan. Ujira utakaotajwa hapo mbele, faida itakayotajwa hapo mbele imehusishwa kwa muhajirin na ansar, na pia wakaingizwa wale watakaokuja mbele, si wao tu, lakini ni kina nani? Ni wale waliowafuatia muhajirina na ansar kwa wema, kwa ihsan, kwa vile ilivyo ndivyo, katika usawa, wakafuata njia zao na mienendo yao, wamefuatia kizazi baada ya kizazi, wakaja wao, wamefuatia kwa wakati na zama, lakini pia wakafuatia kwa kufuata mwenendo wao. Wamekuja baada yao wakafuata nyendo zao, wakaenzi zile njia walizopita almuhajirina wal ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan. Kwenye walladhina ittaba'uhum biihsan wataingia wote waliokuja baada ya zile karne tatu bora au baada ya muhajirina na ansar wote. Kwa hiyo attabi'un kwa maana kiistilahi, yani wale wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba waliofuatia baada yao, asri ya maimamu wa fiqhi, asri ya maimamu wa hadithi mbalimbali, kina Imam Ahmad ibn Hanbal, kina Muhammad bin Ismail al-Bukhari, kina Muslim bin al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, kina Abu Daud Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, kina Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawra at-Tirmidhi, kina An-Nasa'i, kina Ibn Majah al-Qazwini, kina Darimi na mfano watu kama hao, kina Ibn Khuzaima imamu al-a'imma, kina Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, a'imma waliokuja walladhina ittaba'uhum biihsan, na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao na wanawazuoni walio katika karne ya 4 na karne ya 5, ya 6, ya 7, bali hata waliokuja katika zama zetu.
Na watakaokuja baada yetu sisi kuondoka, kama walivyoondoka wenzetu, walikuja wakapita, na sisi pia tutabaki kuwa, tutakuwa ni historia. Kizazi chote hiki kitaondoka, kitakuja kingine. Kwa hiyo yoyote atakayefuata mwenendo wa wale kwa wema, basi hiyo kheri ni yake yeye. Hiyo kheri itakayotajwa hapo na yeye pia yumo. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema. Ina maana kwamba ili uwe katika salama na kheri itakayotajwa hapo mbele, ni lazima ujue mwenendo wa wale waliotangulia ulikuwaje, alafu wewe ushikamane nao ili uwe ni katika wale waliowafuatia wale kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yeye amewaridhia wao, au Allah atawaridhia wao. Allah amewaridhia na wao watamridhia yeye. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, na amewaandalia wao pepo, pepo ambazo chini yake kunapita mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe, kama ilivyoelezwa katika sura Muhammad. Lakini Allah amewaandalia wao mambo mazuri mazuri. Sasa mambo haya mazuri yaliyotajwa katika aya hii, mambo mazuri yaliyoandaliwa kwa watu hawa wema, kwa sababu tu ya kuwafuata muhajirina na ansar kwa wema, hatupaswi sisi kuyajua mambo gani? Kwani wenzetu walifanyaje? Au mimi natakiwa nifanyeje mpaka niwe sasa nimewafuata wale kwa wema? Au kuswali tu itatosha? Ikifika Ramadhani tutafunga Ramadhani tu yatosha? Na mengine katika matendo ya dhahiri yanayofanyika yatosha kwa namna tunayotaka sisi? Au kuna haja ya kujua kwani wenzetu walikuwa katika hali zipi, walifanya mambo gani, walikuwaje mpaka wakatangaziwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Waman radhiya Allahu anhu fala yashqa abada. Yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala Allah amemridhia yeye hawezi kuwa muovu, bila shaka ni mtu mwema. Sasa walifanya yapi yaliyowafikisha hapo walipofika kwenye daraja hiyo? Tunatakiwa tuyajue, na kama hujui utakiwa ujuzwe, ufahamishwe kwamba wenzetu bwana walifanya hili na hili na hili na lile na lile na lile, na sababu hiyo wakafaulu. Kikubwa zaidi walichoshikamana nacho ni at-tauhid. Walikuwa na tauhidi ya kweli, hawakuchanganya imani yao na shirki. Walisafisha imani yao na tauhid, wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika sehemu kubwa kabisa ambayo tunataka sisi tuitazame ni tauhid. Tuko sawa katika hilo? Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Na wale ambao wamemwamini Allah, wameamini, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, na imani yao hawakuichanganya na shirki. Dhulm kwa maana ya shirki. Hao watapata amani na hao ndio walioongoka. Kitu kikubwa walichopambana nacho Ni kuhakikisha wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Kama katika imani zetu na itikadi zetu kuna chembe chembe za ashirki billah, hatuwezi kuwa kama wale kabisa. Na sisi ili tuongoke ni lazima tuwe kama wale. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia akielezea habari za watu wengine wasiokuwa Waislamu, min al-Yahudi wan Nasara, katika ahlul kitab na mushrikuna vile vile, kama wataamini wale mfano wa mlivyoamini nyinyi kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman na kina Ali na kina Talha na kina Zubair na kina Saad na kina Said, kina Abu Ubaida, kama mlivyoamini nyinyi kina Bilal, kina Ammar bin Yasir, kina Khabbab bin al-Arat, kama mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa wameongoka. Na kama watakengeuka wakawa wamefuata mrengo mwingine wakaacha vile mlivyoamini nyinyi, watakuwa wametumbukia ndani ya dimbwi la uasi. Fa innama hum fi shiqaq, na Allah atakutosha nao, hawatakudhuru wewe. Fasayakfikahumullah. Sibghat Allah, lazimianeni na pambo la Allah. Pale ni mansubu ala al-ighra, sibghat Allah, ay ilzamu sibghat Allah, lazimianeni na pambo la Allah la Uislamu. Kwa hiyo imani iwe kama imani yao na isiwe tofauti, na imani yao haikuwa na shirki ndani yake. Kwa hiyo tahadhari katika mambo mabaya yatakayoharibu dini yako, ukose radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujitumbukiza katika dimbwi la ushirikina. Waswali lakini wewe ufanya mambo ya kishirikina, huachi uganga, huachi kupiga ramli, at-tanjim. Na watu wengi wametumbukia katika jambo hilo, upigaji wa ramli. Kapatwa na hili atapiga ramli, ataka kufanya hivi atapiga ramli. Man iktabasa shu'batan min an-nujum iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayejichotea sehemu katika elimu ya nyota, akatumia nyota, bwana nyota yako kubwa sana, nyota yako ndogo sana, taka tuisafishe nyota, tuipandishe nyota, tuishushe nyota, akafungamanisha nyota zilizoko angani na matukio ya wanadamu yaliyoko ardhini, kwamba nyota hizo ndizo zinaleta taathira kwa watu, huyo atakuwa amechota sehemu katika uchawi, na uchawi ni kufuru. Atazidi kuwa kafiri pale atakapozidi kwenye elimu ya uchawi au elimu ya nyota. Man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani. Arraf ni mpiga ramli, anachora chini au anachora kwenye kibao au kwenye kiganja au anaangalia habari kwenye maji. Bwana wewe, kuna huyu mtu hapa hivi na hivi na hivi, lisingekuwa hili ila huyu taire bwana. Fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Kuhani anatumia mashayatini. Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Mashayatini siku zote hupeleka habari na wahi kwa watu wao. Mashayatini wana mawakala wao na maajenti wao katika ardhi, na miongoni maajenti wa mashayatini ni makuhani na wapiga ramli. Wewe mu'min Muislamu unaswali swala tano, lakini ni munajjim arraf, umechanganya imani yako na shirki. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Al-An'am. Maneno yako wazi kabisa, hakuna kwenda kulia wala kushoto. Ukitaka amani, ukitaka uongofu, usichanganye imani na ushirikina. Baki katika tauhid, lazimiana na tauhid. Ukifanya hivyo itakuwa imani yako imefanana na imani ya wale waliotangulia, na utakuwa umewafuata wale kwa ihsan. Walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Fadhila hizi utazikosa kwa sababu tu ya kuchanganya imani na ushirikina. Na haya yatokea kwa Waislamu wengi. Mtu ajinasibu na Uislamu lakini mila haachi, bado matambiko anayo, atatambika kwenye kifudu huko na wapi atakwenda kufanya hayo. Hii mila bwana, mila yatakiwa iwe ya Ibrahim peke yake. Sisi Waislamu hatuna mila nyingine isipokuwa mila ya nani? Ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndio maana kila mu'min fi sabahi wal masaa, katika adhkari za sabah na masaa, yaqulu li rabbih, mtu anasema akieleza katika adhkari zake anasema nini? Amsayna au asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wama kana min almushrikin. Jioni amsayna wa amsa almulku lillah, amsayna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wama kana min almushrikin. Sisi Waislamu mila yetu ni mila ya baba yetu Ibrahim, sio mila za makabila yetu. Hizo tulishaziacha, tushaamua kuwa Waislamu. Kwa hiyo asubuhi tumepambaukiwa tukiwa katika fitra na maumbile ya Uislamu. Sisi ni Waislamu safi. Muislamu anasema maneno hayo bwana, asbahna ala fitrati alislam, tumeamka sisi tumepambaukiwa juu ya mila ya Uislamu na maumbile ya Uislamu. Wa ala kalimati al-ikhlas, tumeamka tumepambaukiwa asubuhi tukiwa katika kalima ya tauhidi ya ikhlas, la ilaha illa Allah. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman wama kana min almushrikin. Na mila ya baba yetu, baba yetu katika iman, abul anbiya katika iman, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman. Tunajua kila kabila lina mila zake, kila watu wana mila zao za makabila yao na koo zao. Makabila yana kaya zao za kwenda kutambika. Zote hizo zitavunjwa. Ukishakubali kwamba mimi Muislamu, basi tupa vitu vyote hivyo, baki kwenye Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ukichanganya utaharibikiwa. Usikubali kuharibu dini yako kabisa. Tunapokwenda ni kugumu, kuzito, Tunatakiwa twende na nyoyo zilizosalimika, ziwe zimebeba tauhid. Siku ya Kiyama ni yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim muwahhid. Siku haisaidii chochote mali wala watoto hawatasaidia kitu ila yule atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliokuwa safi, uliosalimika, hauna nongo nongo na uchafu wa shirki billah, safi kabisa, muwahhid. Watu wengi huchanganya dini na mila zao wakaharibu Uislamu wao. Kwa hiyo katika mambo ya kutanabahi ni hayo, na ujumbe huu usibaki nao peke yako. Watu wengi akili zao zimezugwa zikaharibiwa, wakawa wako nusu nusu. Mtu yuqaddimu rijlan wa yuakhiru ukhra, mguu mmoja katika shirki na mila, mwingine katika Uislamu. Hajulikani sasa huyu pagani, huyu Uislamu. Tuacheni mambo ya kupiga ramli na kwenda kwa waganga wanaojiita matabibu. Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah analeta khitabu hii lilmu'min, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru walmaisir, enyi mlioamini nyinyi, hakika si vingine pombe, kamari, mizimu na ramli. Al-azlam, mahonza yale, sio nyinyi mhitaji huko, ndio al-azlam. Kule imekuja hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Mmeharamishiwa hivi vilivyotajwa, mmeharamishiwa wafu, yani kibudu, mnyama aliyekufa, mbuzi amekufa, ng'ombe amekufa bila ya kuchinjwa, haram. Kunywa damu, mchinja jikondoo lako jogoo, wanywa damu hata kama waagua, damu ni haram. Pombe ni haram. Na nyama ya nguruwe, kula nguruwe ni haram. Inma hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinziri wama uhilla lighairi, na kile ambacho limetajwa jina la asiyekuwa Allah, kwa jina la Yesu Kristo wachinja, kwa jina la babu fulani, kwa jina la mzimu fulani ukachinja kwa jina la mzimu. Wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqa, mnyama aliyekufa kwa kujinyonga, kwa kunyongwa, umemkunja shingo yake ukamuua, haram. Walmawqudha walmutaraddiya wanatiha, hawa wote ni wanyama waliokufa lakini si kwa kuchinjwa, ima kwa kupigwa pembe na mnyama mwenzake kapigwa, au mnyama alianguka mahali katumbukia katika shimo akafa, hafai yule. Au aliyepigwa kwa kitu kizito, umempiga gongo la kichwa, rungu kwenye kichwa chake akafa, hafai. Wama dhubiha ala nusub, na nyama au mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya mzimu. Mmekwenda kwenye mzimu huko, mkaenda kutambika kwenye mzimu ya mababu, kwenye makaburi, mkachinja huko, nyama ile iliyokula pale hakuna tofauti yote na nguruwe, bali ile ni ashad. Wama dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam, na kuomba vigawanyo kupitia mahonza, ni madude fulani kwa ajili ya upigaji ramli. Dhalikum fisq, chafu kabisa huo. Innama alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam, katajwa pale na ramli.
Imekuja al ya istighraq aljins, al-azlam ay jami'u anwa'i al-azlam. Rijsun ni najis min amali shaitan, ni katika amali za kishetani, fajtanibuhu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa daima wa abadan da'wa yake analingania kwenye tauhid, na akiwatoa watu kwenda kuwalingania watu wengine, akiwatuma waende wakalinganie tauhid. Anamtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Muadh bin Jabal amefariki kijana mdogo sana. Muadh bin Jabal amefariki kijana, hakufika miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu alionayo Muadh alimtuma aende al-Yaman. Tayari washatoka, anamuaga sana, anamsindikiza. Muadh yuko juu ya ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea chini kwa miguu. Amwambia Muadh, unakwenda huko al-Yaman, huenda tusikutane baada ya mwaka huu, baada ya mkutano wetu huu na kukuaga, pengine usinikute, ukapita Madina kwenye kabri yangu, mimi siko, takuwa nishakufa. Muadh akawa analia, nenda huku Mtume sallallahu alaihi wasallam huku nyuma, kumbe atakufa, nitamuona wapi tena? Akalia Muadh. Lakini katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab faltakun au faliyakun. Itegemea sasa ni kitu gani kitasemwa hapo. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ay yuwahhidu Allah. Lafzi jingine, faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Unakwenda wewe al-Yaman, kule al-Yaman kuna watu katika ahlul kitab, kuna Mayahudi lakini pia kuna Manasara. Manasara wa Yaman wapo, Manasara katika sehemu za Najran wapo. Unaenda kwa watu wa kitabu, jambo la kwanza utakalowalingania liwe ni kumpwekesha Allah, liwe ni tauhid. Lafzi nyingine limekuja iwe ni shahadat an la ilaha illa Allah, ambayo ni tauhid, ni kalimatu tauhid. Hii na hii ni sawa. Jambo la tauhid ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo katika sehemu muhimu ya kuirekebisha na kulinganisha imani zetu na wale ni kwenye tauhid. Lakini pia namna walivyomwamini Allah, haitoshi tu kuamini kwamba mimi Muislamu naamini Allahu maujud. Sawa, hata baadhi ya makufari wanaamini kwamba Allah maujud, au Allahu khaliquna wa raziquna, Allah ndiye aliyetuumba sisi, ndio muumba wetu na ndiye mwenye kuturuzuku sisi. Uamini yote hayo, lakini pia uamini kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa, majina matukufu na sifa zilizotakasika, hana upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, na amejisifu kwa sifa za ukamilifu kwenye kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kama Qur'ani ilipokuja, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh aamintum man fi as-samaa, na ayati nyingine zilizokuja kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza al-jariya, والحديث عند مسلم رحمه الله تعالى، أين الله؟ الجارية تقول في السماء، تشير بيدها، أسمى في السماء. Mtume صلى الله عليه وسلم analipitisha ile, anamwambia a'tiqha, anamwambia sayyidi wake a'tiqha fa innaha mu'mina. Allah yuko juu. Hivi ndivyo walivyoamini masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw Fa innama hum fi shiqaq. Kwa hiyo katika mambo ya iman, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, anzala al-kutub, wal-imanu bir-rusul, arsala ar-rusul mubashirin wa mundhirin. Allah ameleta mitume, waamini hawa mitume wa Allah jalla wa ala wote, la nufarriqu baina ahadin minhum. Kadhalika al-imanu bil yawm al-akhir, al-ba'th wan-nushur, tuamini jambo hili kwamba kiyama kipo, atiyatun la raiba fiha, wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Amini hilo, usiwe na shaka kwamba inawezekana kweli au si kweli. Wajua bwana, inawezekana kweli. La, usiseme hivyo, utakuwa wewe una shaka na kufufuliwa. Na ashaku katika swala la al-ba'th ni kufur, haifai kwa wewe Muislamu. Itakidi kwa itikadi ya kukata kabisa kwamba sisi, kama unavyoamini kwamba sisi tutakufa, basi amini vile vile kwamba tutafufuliwa bila ya kuwa na wasiwasi na shaka yoyote, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waja wake kwa yale walioyatenda. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Fanasalu Allah aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Lakini pia al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, kwamba matendo yetu yote na sisi wenyewe na kila kitu chetu kimekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kimetanguliwa na ilmu ya Allah. Allah alitujua sisi kabla ya kutuumba, tangu azali anajua kuna mja fulani nitamuumba wakati fulani, atakuja kwenye zama fulani, atazalikana na watu fulani, ataishi mahali fulani. Mja wangu huyu itamfikia risala na ujumbe wangu kupitia mitume wangu na walinganizi wanaolingania kwa niaba ya mitume. Qur'ani itamfikia, sunna zitamfikia, ataziamini, ataishi katika maisha ya wema, na huyu atakufa katika Uislamu, huyu nitamuingiza peponi. Alijua na mja wangu fulani, ibni fulani, katika mahali fulani, atazaliwa katika wakati fulani, kwenye mji fulani, ataishi kwa kipindi fulani. Risala itamfikia na ujumbe utafika kwake, lakini kwa jeuri atakataa, huyu nitamuingiza motoni. Alishayajua Allah zamani kabisa kwamba yule kwa jeuri yake na kufuata matamanio yake hatafuata. Lakini kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 1050 akaiumba kalamu na lauhi mahfudhi pale, akaiambia kalamu andika, oktob. Kalamu ikauliza niandike nini? Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia kalamu uktub maqadira kulli shay'in, maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu, kila kitu kiwe kiko katika maandishi. Imani bil qadari, uamini kwamba ilmu ya Allah ilitangulia, lakini pia kisha ikafuatia alkitaba, mambo yakaandikwa. Kisha masala ya alkhalqi walmashia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawa afanya atakalo na aumba kama vile alivyojua na alivyoandika, ikawa viumbe waumbwa sasa kwa mujibu wa vile alivyokadiria yeye. Kwa hiyo kheri, shari, matatizo na kila kitu kiwe katika lauhi mahfudh. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishanyanyuliwa, madaftari yashakauka, tunakwenda katika maqadir. Nasalu Allah ta'ala an yuthabbitana ala al-islam wa an yumitana alayhi wa yulhiqana bis-salihin, an yatawaffana muslimin wa yulhiqana bis-salihin. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kwa imani yetu iwe hivyo, na amali zetu katika dhahir ambayo ni nguzo za Uislamu tano, katika zile nguzo nne ni a'mal adh-dhahira, ziwe kwa mujibu wa vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyotabikisha ashabuhu alkiram as-salafu salih. Twende katika mwenendo huo, tusiswali swala tunazozitaka sisi na tunavyotaka sisi.
Tuswalini kama vile ilivyopokewa katika Uislamu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufungeni kama hivyo, haji hivyo hivyo, azzaka hivyo hivyo. Tusipituke mipaka, tusivuke utaratibu, kwa sababu man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika dini yetu, katika mafunzo ya dini yetu, hiyo itarudishwa, haikubaliki. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sije kusema wajua hivi lakini hivi bwana hivi haina neno hivi hivi. Ushaambiwa maadamu haiko katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikubaliki, itarudishwa hiyo. Kwa nini uriski sasa katika amali zako? Fanya lile lilifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalipokea masahaba. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayemukhalifu na akamuasi Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia huda, uongofu, alilmu nafi', ilmu ishambainikia, imemfikia, akafuata njia ambayo sio waliopita waumini masahaba na tabi'un, hawakufuata utaratibu huu, ni utaratibu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikochagua. Tunataka huko, tutakusukumiza huko huko. Allah atakueleza akuache na mambo yako, nenda kufa mwana kufa wewe. Si wataka njia hiyo, waambiwa njia huko, unataka huko, nenda. Lakini ukienda huko ujue kwamba wanuslihi jahannam, tutamchoma katika moto wa jahannam, wasaat masira, marejeo mabaya kabisa ni jahannam, waliyadhu billah. Si mahali pa mtu kutamani kurejea. Sasa ili uwe salama ni lazima ufuate njia watu hawa. Ndio hii tunaita ad-da'wa as-salafia, dawa yenye kunasibishwa na wale watangulizi wema. Sisi tuna watu wetu walitutangulia kwa wema, watu wetu hao as-sabiquna al-awwalun, watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka Badri, aliteremka nao Badri pale katika vita vya Badri, aona kundi la makufar, idh antum bil'udwati ad-dunya wa hum bil'udwati al-quswa warrakbu asfala minkum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, kumbuka wakati nyinyi Waislamu mlipokuwa katika bonde lililo karibu na Madina, na wale walikuwa katika bonde jingine lililo mbali na Madina, idh antum bil'udwati dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa katika hali hii, iltaqa aljam'an, akawatazama masahaba zake, kisha akatadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala akimuomba, akimwambia, ya Allah, Allahumma in tuhliki hadhihi al'isaba lan tu'bad abada, ukikiangamiza kikundi hiki, hawa khullas katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hawa wakifa hawa hutaabudiwa tena, shirki itatawala katika dunia, kwa sababu hawa ndio humatu din, hawa ndio hurasu al-aqida, hawa ndio waimma katika huu ulimwengu, wataeneza dini. Ukiwaangamiza ya Rabbi, Allahumma ansurhum, Allahumma thabbithum. Watu hao sisi tunataka tufuate njia zao na mwenendo wao, tujue wao waliishi vipi katika jambo baina yao na Mola wao, katika utiifu wao kwa Allah na mtume wake, ujue namna gani walimwabudu yeye, utaratibu ni upi, ujue vipi walitangamana wao kwa wao kama ndugu, na utaratibu wao wa kuishi wao kwa wao. Qur'ani imeeleza wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walifikia kiwango cha kuwa mtu anampendelea mwenzake kuliko nafsi yake, wanawatanguliza wenzao kuliko nafsi zao, hata kama yeye mwenyewe bado ana uhitaji. Mimi nyumbani kwangu nina kibaba kimoja cha sembe hapa cha unga, ya kupikia sima watoto, ndo hii hii, lakini wewe huna, achukua wewe basi. Alafu wala hasemi kama vile anacho na yeye. Yeye anahitaji lakini ampa mwenzie. Sisi tumeambiwa tufike kwenye kiwango cha kusema Tuambiwa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelewe watu kile unachokipendelea wewe, kama vile unavyotaka wewe upate, basi mpendelee na ndugu yako. Sio umpe kile ambacho wewe wakihitajia kwamba sasa umtangulie. Uwezo huu hamna, mtakufuru. Kwamba eti wewe una 1000 hiyo hiyo moja tu au 500 hiyo hiyo, alafu hiyo hiyo umpe mwenzio. Ukiambiwa uweze kukufuru, mpe na yeye au mpendelee kheri. Kujua namna gani wao waliishi baina yao wao wenyewe kwa wenyewe, baina ya raia na viongozi wao, katika hali ya shida na hali ya raha, hali ya amani na hali ya hofu, hali ya raha na hali ya tabu, hali ya kila kipindi walipoishi, kujua maisha yao yalivyokuwa katika dini na dunia, na kufuata mwenendo wao, bali na kusomesha mwenendo wao, watu wausome, waujue, waijue sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waongofu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusomesha mwenendo huu na kuufahamisha watu na kuwahimiza watu wafuate. Hiyo ndiyo njia ya watu wema, ya watu walio wema waliotangulia. Bali muamala wao na makufar, wala wao na baraa yao kwa makufar, wala yao kwa muuminin, mapenzi yao kwa waumini na chuki zao kwa makafiri, namna walivyokuwa wakiishi, bali hata maisha yao baina yao wale waliotutangulia na watu mukhalifun, ahlul bid'i wal ahwa. Hamjamsoma Abdullah bin Umar, hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim, aletoa taarifa kwamba huko Basra kuna watu wamedhihiri wanadai kwamba hakuna qadar, wanapinga qadar na kwamba mambo yote ni mapya mapya, Allah anayajua baada ya kuyashatokea, hakuwa akijua kabla. Alipoletewa taarifa hii al-Imam ni sahaba Abdullah ibn Umar akasema, fa idha laqita ulaik fa akhbiruhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mkikutana nao watu hao waambie mimi niko mbali na wao, sihusiki na wao, na wao wako mbali na mimi, hatuwezi kuwa kitu kimoja. Lazima tuwakatae watu waovu, watu wa bid'a, lakini tukiwakumbatia tukawafanya kwamba ndio marafiki, watatuingiza katika maangamivu. Na hii ndio da'wa salafia. Usije ukaona tabu, sasa hawa bwana wajua kila mtu atakumbagua, hawa wana red card na huyo atamuingiza na huyo atamtoa. Uislamu wenyewe ndio una red card, sio kabila. Wewe utabaki kuwa mdigo tu, hata ujipodoe ukajibambua ngozi yako ukachonga pua yako, wewe ni mdigo tu, huwezi badilika ukawa ati ni mzungu au Mwarabu. Lakini Uislamu ukiugusa tu, ukigusa sehemu zake pa tayari kafiri. Ni kitu hatari kabisa. Hamjasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu walivyo, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Kwa nini? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtu asubuhi amekuwa Muislamu, jioni kashakuwa kafiri. Jioni Muislamu, asubuhi kafiri. Kwa sababu kuna watu wana tabia, yuko tayari kuuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Kwa hiyo Uislamu bwana sio kama kabila, kwamba mimi kabila fulani, fuko fulani, sitoki hapo. Huwezi toka hata ukijinasibu vipi, wewe ni kabila hiyo hiyo tu. Lakini Uislamu sio kama kabila. Kwa hiyo red card iko hakuna? Iko. Haikupewa watu tu kwamba wewe hukumu huyu, wewe sitazungumza atakayefanya hivi amekufuru. Suala la kuhukumu watu sababu kwamba ni huyu sasa, jambo hilo limewekwa kwa ahlul ilmi na watu wenye elimu wakubwa, wataulizwa, wataelezewa, pengine kuna udhuru, pengine kuna sababu, kuna vizuizi, kuna hiki, ataangaliwa yule mtu mwenyewe, atasimamishwa hujja. Mnaelewa? Sasa ukizungumza ukifanya hivi umekufuru, ukifanya hivi umekuwa mtu wa bid'a, ukifanya hivi, haina maana kwamba sasa wewe unaingiza watu peponi na kuwatia watu motoni. Unaingiza watu peponi au unawatoa kwenye pepo, au unawaingiza watu motoni au unawatoa kwenye, hakuna mwenye mamlaka hayo, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tusichezee na Uislamu, tukae mbali kabisa na watu waovu. Kama una nafasi ya kulingania watu, mlinganie mtu arudi katika Uislamu. Usiguse zile alama na shairi za Uislamu, utakufuru. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un Je, Allah na aya zake na mtume wake ndio walikuwa mwafanya istihzai? La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Nawaqidhu alislam ni alistihza'u bid-din. Swali, funga, ukifanya mzaha na dini wa kufuru. Mimi nitaishia hapa, nitakuishia kwenye muhadhara wangu saa 12 kamili. Mtanisamehe nimeongeza dakika 3. Lakini kile ambacho nimekusudia kukifikisha kwenu ni hiki. Uislamu wetu ni dini ya maana sana, kitu chenye thamani kwetu, kitu kikubwa. Ad-dinu ra'sul mal fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Al-Imam al-Qahtani katika nunia yake ana maneno haya, dini bwana ni rasilimali kubwa sana, kamatana nayo wirato. Mbona cheka mzee? Kuipoteza dini ni katika hasara kubwa sana. Kamatana na dini kisawa sawa, ishike kisawa sawa, hapo hapo usiachie. Fadayauhu min a'zami al-khusran. Tusicheze na dini. Na ukitaka dini ya sawa sawa, dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile dini ya maswahaba zake na tabi'in na atba'u tabi'in na wale waliokuja baada yao katika imma, na ndio hiyo inaitwa manhaji as-salaf as-salih. Si kwamba ni watu imekuja kitu kipya sasa salaf sasa manhaji, ni jambo lile lile la kale, ni dawa kongwe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.